Wakazi wa mtaa wa Faru, kata ya Mnyamani, Buguruni, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, wamejikuta katika hali ya sintofahamu baada ya nyumba zao kukumbwa na mafuriko ya maji yaliyochanganyika na mafuta na kusababisha mali zao pamoja na vyakula kuharibika. Mwanahabari wetu Hamisi Suleimani ametuandalia taarifa ifuatayo.
Tumeathirika toka asubuhi, vitu vyetu vimeloa, maunga ndani yameloa, michele imeloa, na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani hatuna hata unga sasa hivi wa kusema tutakoroga uji hatuna.
Wakizungumza na Channel 10, wakazi hao wamedai kuwa chanzo cha maji kuingia katika nyumba zao ni ukosefu wa mitaro katika mtaa wao ambako ujenzi wa barabara unaendelea.
Kama unavyoona hapo, biashara ndio ishaharibika na madeni ya watu. Umeona vitu vimeharibika, ndio changamoto tuliopata leo. Ombi langu sisi tunataka tusaidiwe kwa kama sisi wengine tuna madeni, ina maana mteja hawezi kukuelewa. Na asilimia nguo zilizoharibika ni nyingi. Umeona ni gharama pia nyingi. Kwa hiyo inachotakiwa sisi tusaidiwe, watu tengenezee barabara, tuwekee mitaro mikubwa, miundombinu iwe mizuri. Maana kama changamoto imetokea hivyo, kuna kesho pia itarudia tena.
Hali ni mbaya kwa sababu kinachotuasili zaidi mpaka dakika hii ni mafuta waliomwaga jana usiku. Miguu inatuasha, watoto zetu kama hivi toka asubuhi wanalia, mafuta yanawaasha miguuni. Kwa hiyo changamoto ndio hiyo, tunaomba tu serikali itusaidie. Yaani kikubwa ni hicho, mafuta yanatuasili mpaka hivi. Na sababu ni barabara, ujenzi wa barabara ndio umesababisha maafa kwetu. Hatujawahi kutokea, na mimi na nyumba hii na miaka 13. Sijawahi kuona ili tukio hata siku moja.
Wananchi hao wameiomba serikali kuchukua hatua kutokana na nyumba zao kuenea mafuta ambayo yanaweza kusababisha janga la moto katika nyumba zao, huku pia wakimtaka mkandarasi kujenga mitaro ili kuwanusuru na mafuriko kutokana na mvua zilizoanza kunyesha.
Tuliwashauri watu wa barabara watengeneze mitaro kabla ya kuanza ramani yao ya barabara, lakini hatimaye kama mlivyoona wametengeneza barabara kinyume na mazingira ambayo yalivyo, wameziba mifereji ya maji, na hasa tumeathirika kama mnavyoona, asili ya watu wengi sana wamepata mitihani mikubwa sana, magodoro, cherehani, mafundi, nguo mbalimbali, vitu vya umeme. Kwa hiyo si kubwa zaidi, tunaomba mtusaidie katika jambo hili la barabara.
Lakini lengo lao lilikuwa zuri, tutengeneze barabara, wananchi tufuate barabara, lakini mfereji ndio chanzo cha muhimu. Maji hayana sehemu ya kupita, yanakwama. Tumeathirika sana, vitu vimeharibika. Kwa hiyo sisi tunaomba tu hawa wakandarasi wafanye jitihada za haraka sana. Maana tukisema serikali kila kitu tutumie serikali, tutakuwa tunawashinda kitu kufanya. Wakandarasi wanapewa kazi, wawe makini kwanza. Wawasikilize wananchi. Wananchi ndio wanaishi, wenyewe wanakuja wageni. Sisi ambao tulikuwepo hapa ndio tunajua madhara ya hapa, nini kilikuwepo, kipi kinatakiwa, kipi hakitakiwi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Mamlaka